Timu ikikamilika hivi lazima kama kocha upate furaha na jambo zuri. Karibu wote wamewasili wakiwa salama, na leo tulikuwa tunawaangalia wamerejea kwa ubora gani. Timu ikikamilika hivi lazima kama kocha upate furaha na jambo zuri, na karibu wote wamewasili wakiwa salama, na leo tumeweza kuweza kuangalia. Ni kauli ya kocha ambayo imetolewa katika kikosi hicho cha Yanga, lakini wakati huo huo ni kwamba pressure imeshuka katika kikosi hicho cha Yanga kwa jinsi ambavyo ilikuwa tokea kabla ya hapo, kwa sababu watu walikuwa na pressure sana kuhusiana na baadhi ya wachezaji wao. Kwa hiyo pressure imeshuka kidogo, lakini kuna taarifa kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao wamezungumziwa, mwa baadhi ya wachezaji ambao wametajwa, lakini Yanga kabla ya kuweza kucheza michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara mwishoni mwa juma hili, unafahamu kwamba ligi kuu itaendelea kama ilivyo kawaida. Ilicheza mchezo wa kirafiki na African Lyon ilikuwa na Yanga wakafanikiwa kuweza kupata ushindi wa mabao 3-0, mabao 3-0 ambayo waliweza kuweza kuyapata katika mchezo huo wa kuweza kujipima ama kwa ajili ya kuweza kujiandaa na maandalizi ya michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Karibu sana nikufahamisha taarifa mbalimbali, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambia asante na big up sana kwa wewe mfuatiliaji wa taarifa hizi, na zimekuwa zikikufikia popote pale ambapo unakuwepo. Nazo taarifa kutokea mitaa ya Twiga na Jangwani za uhakika zaidi, kwa sababu juma hili ligi kuu itaendelea kama kawaida, na furaha inaonekana imekwisha kuweza kurejea katika kikosi hicho cha Yanga, na hii ni kutokana na mashabiki wa klabu hiyo waliokuwa na presha kubwa sana juu ya nyota wao akiwemo Saido Ntibazonkiza ambaye hajaonekana kitambo kirefu uwanjani kwa muda wa miezi kadhaa hivi, na timu hiyo tangu ianze kuweza kuendelea na michezo yake na yeye kuweza kupata majeruhi, na yeye pia alipatiwa matibabu lakini pia aliondoka, na sasa hivi unaweza kuambiwa kwamba raha za wanajangwani sasa hivi wako nazo mara baada ya kuwa jamaa amerudi kwa kishindo na kumaliza utata kama ilivyokuwa ikizungumzwa, na taarifa zake nyingi sana zilikuwa zikimhusisha Saido Ntibazonkiza ambaye alizua sintofahamu ya kwamba huenda asingerejea baada ya kuwa majeruhi wa muda mrefu na kuchomolewa kwa kocha Cedric Kaze aliyependekeza aweze kuweza kusajiliwa. Lakini mshambuliaji huyo aliyekuwa na timu ya taifa ya Burundi amerudi, ila akakaribishwa na show ya kibabe ya wachezaji wenzake mpaka kuweza alionyesha kwamba kweli ameshakwisha kuweza kurejea katika kiwango chake. Sasa Saido ambaye aliwasili nchini Tanzania kimya kimya akitokea kwao na pia akaibukia kambini na kuweza kujiunga na wenzake, na hakuweza kutoa taarifa yoyote kuwa kama anakuja. Walishtukia tu kwamba ameshakwisha kuwasili na kuweza kuingia katika mazoezi na wenzake, na taarifa tulizonazo ni kwamba mshambuliaji huyo aliweza kujiunga na wenzake mazoezini na hakutaka kuongea zaidi ya kuweza kuangalia wenzake waliokuwa wakiendelea na mazoezi kwa mechi yao ya kuweza kujiweka sawa. Kama ambavyo nimekufahamisha pale mwanzo, alicheza mchezo wa kirafiki, na hatua hiyo ya kurejea kwa Saido Ntibazonkiza kuna rudisha mzuka zaidi kwa mashabiki wa Yanga waliokuwa na wasiwasi na nyota huyo alionekana na uzi wa timu yao uwanjani kwenye mechi ya fainali, ilikuwa ni Kombe la Mapinduzi, ndo mara ya mwisho alivyoweza kuonekana wakati akicheza ile penati ya ushindi na kuweza kuibeba Yanga kuelekea katika ubingwa, waliweza kutoa ubingwa. Na mchezo huo kama unakumbuka ulipigwa ilikuwa ni Januari 13, ilikuwa ni Januari 13. Kwa hiyo ni miezi kama mitatu hivi, miezi kadhaa Saido Ntibazonkiza hajaonekana uwanjani kwa muda wote huo, na Pia alikuwa katika majukumu ya timu ya taifa ya Burundi na mechi za kirafiki na zile za kuwania kufuzu fainali za Afrika mwaka 2021, huku kocha Kaze wakati huo akikinoa kikosi cha Yanga. Na hapa namzungumzia Cedric Kaze ambaye alilalamika wakati Saido Ntibazonkiza ameitwa katika timu ya taifa kwa vile hakuwa amepona vyema, japokuwa akiwa na timu hiyo aliweza kuweza kufunga kwenye michezo kadhaa. Sasa kaimu kocha mkuu wa Yanga Bwana Juma Mwambusi ameeleza kwamba kurejea kwa Saido Ntibazonkiza kutaongeza mzuka zaidi katika timu yake, na sasa wana msubiri mtu mmoja kuweza kukamilisha jeshi lao. Na mnukuu hapa kocha wa muda wa Yanga, namzungumzia Juma Mwambusi, anasema Saido amewasili, hii ni hatua muhimu kwetu, tunaamini sasa amepona na anakuja kuendeleza kazi yake akishirikiana na wenzake ambao nao wameshawasili. Kwa sasa mchezaji aliyesalia tulikuwa tukimsubiria ni Haruna Niyonzima, naye atatua wakati wowote, kila kitu kitakuwa safi na timu ikikamilika hivi lazima kama kocha upate furaha. Na jambo zuri, karibu wote wamewasili wakiwa salama, na leo tulikuwa tunawaangalia wamerejea kwa ubora gani. Tuna siku kadhaa za kufanya mazoezi kwa pamoja ili tuwe tayari kwa mchezo wetu wa kwanza dhidi ya KMC, na tutakuwa na maandalizi kabambe kuelekea katika mchezo huo. Mwisho wa kumnukuu kocha wa muda wa sasa hivi Bwana Juma Mwambusi kuhusiana na kurejea kwa wachezaji wake ambao ni tegemeo, na anaamini kwamba uwepo wa wachezaji hao katika kikosi hicho kuna kitu ambacho anaweza kuweza kukiongeza kama ambavyo walikuwa wakifanya ama kwa viwango vyao ambavyo wamekuwa wakiweza kuvionyesha. Kwa hiyo imani ni kubwa na tarajia makubwa kutokea kwao. Big up sana kwa Mariana Montoedi, anasema hivi, Yanga kila wakati Simba ikifungwa na Yanga lazima wamchukue aliyefunga goli. Anauliza haya, hata mimi sifahamu kwamba ikoje, lakini Shagi Mwanjila anasema haya, big up sana kwako Shagi. Lakini pia big up sana kwa Edward Mwambope, anasema kwamba haya bwana we. Big up sana kwako lakini Edward. Big up nyingine kwa Salehe Ali. Salehe Ali anaendelea kuweza kutufuatilia Voice Kitaa TV, big up sana kwako. Big up nyingine kwa Elizabeth Majaliwa, anasema mabosi wa choyo mwanenepa tu, nyie vijana wenu mkondefu. Haya sijamuelewa kidogo Elizabeth Majaliwa, lakini big up sana kwako na wengine wengi mbalimbali ambao nitaendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zitakazofuata. Una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako, mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Kwani shida nini?
Wape salamu.